Enyi waja wa Allah tabaraka wa taala, na kuhusieni nikianza na nafsi yangu tumche Allah tabaraka wa taala. Waja wa Allah, leo hii ni tarehe 11 mwezi wa Shaaban, zikiwa zimebaki takriban siku 19 au 18 kuingia kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na watukufu wa Islamu, mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao kila mmoja anajua, lakini kikubwa ni kujiandaa kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na maandalizi ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kujiandaa nafsi yako, ukijua kwamba kwa utashi wa Allah tabaraka wa taala, ukijaliwa na Allah tabaraka wa taala akakufikisha akakuwafikisha kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, iwe ni sababu ya kupata chochote ambacho Waislamu wote dunia nzima wamekingojea kwa ajili ya kukivuna katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo lazima ujiandae, lazima ufanye maandalizi. Allah tabaraka wa taala anasema wasariu ila maghfira min rabbikum, kwamba yaendeeni kasi, yaendeeni kasi kuyapokea maghfira ya Mola wenu. Kwenye jambo la kuutafuta msamaha wa Mola wako kwa madhambi yako na mapungufu yako, inabidi uende kwa kasi. Kwa hiyo tukijua Ramadhani fadhila zilizomo kubwa kabisa ni kusameheka madhambi yetu. Kwa lazima tujiandae, tuwe tayari kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, kufanya maandalizi ya aina tofauti tofauti. Allah tabaraka wa taala anatuambia wasariu ila maghfira, yaendeni kasi, shindaneni katika kuyaendea maghfira ya Mola wenu. Wa jannatun ardhuha samawati wal ardi uiddat lilmuttaqin. Pepo Allah anatoa mfano ili tuweze kujua na tuweze kutamani zaidi kuiendea janna ya Allah tabaraka wa taala, kwamba ukubwa wake, upana wake ni sawasawa na upana wa mbingu na ardhi. Maana yake ukifanya mbingu na ardhi zikatandazwa, ndo ukubwa wa pepo ya Allah tabaraka wa taala. Na kwa nini iwe kubwa kiasi hicho? Ni sehemu ya kwenda kuburudika. Sehemu ya kuburudika haiwezi kuwa ya mbanano. Hata hapa duniani mtu anapoenda sehemu ya kustarehe ni sehemu ya kujivinjari, sio sehemu ya kubananana. Kubanana ni watu mnapoenda gerezani. Kwa hiyo akataja pepo. Jahannam inaweza ikawa kwa vyovyote ilivyo, kwa sababu hakuna mtu, hakuna kuvinjari mle. Kwa hiyo hiki ni cha kuendea kwa haraka zaidi. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anasema pepo kuipata ni pale ambapo utakapofanikiwa kupata maghfira. Bila msamaha wa Allah tabaraka wa taala huwezi kuipata janna yake. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala asema pepo hiyo imeandaliwa lilmuttaqin, kwa wale wamchao Allah tabaraka wa taala. Na huku tunaambiwa ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kwa kuipata pepo ni kuitafuta Ramadhani. Ramadhani ambayo lengo la kuletewa Ramadhani ni la'allakum tattaqun, ili muweze kuwa wacha Mungu. Na baada ya kuwa wacha Mungu, Allah tabaraka wa taala anasema janna ardhuha ka ardhi samawati wal ardi uiddat lilmuttaqin. Kwa Ramadhani ni moja ya sababu kubwa ya kuwaingiza waja Allah tabaraka wa taala kwenda kuiona pepo ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo hiki kitu sio cha kuingia ingia tu, lazima ufanye maandalizi. Lazima ufanye maandalizi. Sio kwamba swaumu unakumbana nayo siku ambapo Ramadhani inaingia ndipo unaijua swaumu, ndipo unaijua qiyamul layl, ndipo unaijua qira'atul Qur'an. Lazima ufanye maandalizi. Kwa hiyo watukufu wa Islam, hii ni Shaabani, na Shaabani ndo mwezi wa kujipanga kwa ajili ya Ramadhani. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anasema uiddat lilmuttaqin, hii pepo Imeandaliwa kwa ajili ya wamchao Allah tabaraka wa taala. Ni wakina nani? Alladhina yunfiquna amwalahum fi sarrai wa dharrai. Ni wale wenye, namba moja, ni wale wenye kutoa mali zao fi sarrai wa dharrai, wakati wa shida na wakati wa raha. Yaani wakati ambapo unakuwa na wasaa na wakati ambapo una wasaa. Wakati ambapo unatumia 50,000 kwa siku, 100,000 kwa siku, na wakati ambapo unatumia 4,000 kwa siku. Alladhina yunfiquna amwalahum fi sarrai wa dharrai. Maana yake kila mtu ana uwezo wa kutoa kila alicho nacho. Kwa hiyo sio kwamba siku zote zinalingana. Kwa hiyo alladhina yunfiquna amwalahum fi sarrai wa dharrai, wakati wa raha mkifanya sherehe zenu mnatoa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, na kwenye misiba pia mtoe. Sio kwamba sasa hivi mimi na msiba, toa, kwa sababu Allah amesema fi sarrai wa dharrai. Wakati ambapo uko kwenye msiba unatoa, na wakati ambapo uko kwenye harusi unatoa, na wakati ambapo una kipato kikubwa unatoa, na wakati ambapo una kipato kidogo unatoa. Allah anasema liyunfiqu dhu sa'a min sa'ati. Kwa moja ya kujiandaa kwa ajili ya Ramadhani, kujiandaa kutoa. Usitegemee kwamba unaanza kutoa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Maandalizi ni kutoa, na ndio maana viko vitu kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sisi hapa tuna ujenzi, tunajiandaa kwa sababu Ramadhani inakuja. Ni mwezi ambao tunategemea waja wa Allah tabaraka wa taala wautumie vizuri. Watautumiaje vizuri bila kutengeneza miundombinu itakayokuwa sababu ya kufaidika na Ramadhani yao? Iko choo hapo. Tunapambana pambana, zimebaki siku 18. Milango haijakamilika, taili hazijakamilika, lakini kwa vyovyote vile Waislamu kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani lazima watengenezewe mazingira. Hatuwezi Ramadhani iliyoisha ile vilio vya Waislamu na matatizo ya ufinyo wa nafasi za vyoo na nini, na mwaka huu tukaendelea vile. Kwa hiyo Ramadhani tunajiandaa kabla ya Ramadhani na tunajiandaa katika yote. Kwa hiyo maandalizi ni alladhina yunfiquna amwalahum fi sarrai wa dharrai, wakati wa shida na wakati wa raha. Hii wakati umepata hasara unatoa, na wakati umepata faida unatoa. Kwa hiyo ni tafsiri pana. Wewe usiangalie kwamba leo siwezi kutoa kwa sababu nimepata hasara. Hapana. Allah anasema hawa almuttaqina yunfiquna fi sarrai wa dharrai, time zote wanatoa. Sio usubiri kwamba kuna Waislamu ambao wamejiweka wao ni kupokea tu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia hata zakatul fitr ukipewa na wewe unaweza ukatoa. Liyunfiqu dhu sa'ati min sa'ati, unatoa na ukitoa inakukurubisha kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo Allah anasema alladhina yunfiquna amwalahum fi sarrai wa dharrai walkadhimina alghaidh. Sifa nyingine ni watu wenye kuficha alghaidh. Muislamu anatakiwa afiche hasira zake, sio kila time unakasirika kama wasiokuwa Waislamu. Na hii alghaidh ni kinyume cha ghadhab. Alghaidh ni vile vinyongo vinyongo. Ghadhab ni yale matendo kabisa mtu kaghadhibika na kampiga mtu kofi. Lakini alghaidh ni kuficha, unawasamehe ndugu zako Waislamu, sio kila siku manunguniko, malalamiko, unaangalia kila saa yoyote mtu unamwangalia kwa sau dhani, huyu hajakusalimia wala wale kusema labda kaghafilika, hajaniona, hujafanyeje. Hata kwenye familia mambo mengi ya kusamehe, kwa sababu Allah tabaraka wa taala anasema wala afina anin nas walqadhimina alghaidh, na wenye kuficha, kujiepusha na kuwa watu wa hasira hasira. Hii ghadhabu Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema la taghdab, Muislamu hapaswi kukasirika. Anamuhusia sahaba mmoja, alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam ausini, akamwambia la taghdab, faraddada miraran faqala la taghdab, usikasirike. Lakini walqadhimina alghaidh ni vile vidukuduku vya moyoni, mtu unamsamehe, unaondoa kinyongo, maisha yanaendelea. Kwa hiyo walafina anin nas, na wenye kuwasamehe watu. Kusamehe kwa sababu huku Allah amesema maghfira, Allah anasamehe.
Lakini anatoa msamaha sana kwa watu wenye kusamehe. Wallahu yuhibbul muhsinin, na Allah tabaraka wa taala anawapenda wacha Mungu. Kwa hiyo hebu tujiandae kuiendea Ramadhani tukifanya maandalizi haya. Na aya inayofuata Allah anasema walladhina idha fa'alu fahisha, na wale inapotokea wakafanya maovu, wakateleza, wakajikuta wameingilia kwenye mlango wa kumwasi Allah tabaraka wa taala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullu ibn adam khata, kila mwanadamu anaweza akakosea time yoyote. Lakini Allah anasema walladhina idha fa'alu fahisha, wale wanaoteleza wakafanya maovu, au dhalamu anfusahum, au wakadhulumu nafsi zao, dhakarullaha fastaghfiru lidhunubihim, wanamkumbuka Allah tabaraka wa taala. Anakumbuka kwamba Allah tabaraka wa taala kuna ratiba zake kaziweka, nimevunja miko ya Allah tabaraka wa taala. Anakumbuka haraka, anafanya tauba, anatubia kwa Allah tabaraka wa taala, anaomba istighfari kwa Allah tabaraka wa taala, anamuomba Allah maghfira. Kwa hiyo miongoni mwa kujiandaa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni kujiandaa kwenda kumlilia Allah tabaraka wa taala. Na hii haianzii Ramadhani, inaanzia kwenye hii miezi mingine ya maandalizi. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anasema au dhalamu anfusahum dhakaru Allah, wakamkumbuka mara haraka sana, wakamkumbuka Allah tabaraka wa taala kwamba hili jambo Allah halipendi. Fastaghfaru lidhunubihim, wakaomba maghfira, wakamwomba maghfira Allah tabaraka wa taala, wakamwomba msamaha Allah tabaraka wa taala. Walam yusirru ala ma faalu wa hum ya'lamun, na hakawa hawakuendelea. Unapokumbuka kwamba hapa namkosea Allah tabaraka wa taala, unakatizia hapo na unaahidi kutokurudia. Ukirudia toba yako inakuwa sio, bali wanachuoni wanasema hata kama unasema astaghfirullah astaghfirullah, hebu jua kwamba hiyo astaghfirullah unamuomba Allah tabaraka wa taala, usiwe na mazongwezongwe, unakuwa kama vile unajidhihaki mwenyewe, unamfanyia istihzai Allah tabaraka wa taala. Na wanachuoni wanasema hata hicho kumuomba msamaha Allah tabaraka wa taala wakati unaendelea na makosa, na chenyewe kinatakiwa kufanyiwa toba, kwamba Allah natubia kwako, niliwahi kuact na kuomba msamaha wakati naendelea na makosa, ni dhambi lingine. Kwa hiyo unatakiwa ukimwomba Allah tabaraka wa taala msamaha, wala yusirru, usiendelee, usiendeleze kile ambacho kimekufanya umrudie Allah tabaraka wa taala, alafu ukaendelea kufanya. Wako Waislamu hasa vijana, Ramadhani kama hii inakuja, ameshajipanga kama rakimada kiende kwao, Ramadhani iishe ndo warudiane. Na kila siku akiingia masjidi, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, wakati anajua baada ya Ramadhani anaendelea na yale yale. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala amesema wala yusiru. Kwa hiyo miongoni mwa maandalizi ni kujiandaa na hayo, kwamba tunaenda kwenye mwezi wa toba, mwezi wa Ramadhani, naenda kusimama mbele ya Allah kuomba maghfira, kufanya tauba. 1, 2, 3, mapungufu yangu haya nayaweka pembeni, pembeni ya moja kwa moja, sio unakuwa kama vile unamdhihaki Allah tabaraka wa taala. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehema kiongozi wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuko kwenye maandalizi ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kikubwa cha kufanyia maandalizi ni maandalizi ya kuiandaa nafsi yako. Kuandaa nafsi ni namna gani ambapo umejipanga kufaidika na Ramadhani hii ambayo mpaka dakika hii hakuna mwenye uhakika kwamba ataipata. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man hamma bihasana walam ya'malha falahu hasanatun wahida. Mtu ambaye atakuwa amejipanga, ameazimia, amekusudia kufanya jema, kama lile jema lile hajalifikia, Kwa namna moja au nyingine anaandikiwa jema. Kwa ukiwa kwenye maandalizi haya, hata ikifika Ramadhani hujapata, kutokana na ambavyo umejiandaa, umejipanga vizuri kwamba unaenda kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani kufanya moja mbili tatu, ikitokea hujafika kule utaondoka na fadhila za Ramadhani ile. Kwa hiyo tujipange, hasa hasa tujipange kinafsi, kwamba tuiandae nafsi yetu kwamba tunaenda kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao fadhila zake ni kubwa. Maandalizi ya nafsi, japo hatukatazi watu kufanya maandalizi ya kawaida haya, si vibaya kujiandaa pia maandalizi ya kawaida, na hususan kwenye hali za sasa hivi za mfumuko wa bei. Ramadhani Allah tabaraka wa taala anatuambia ma anzalna alaika alqur'ana litashqa, dini hii sio dini ya kuteseka. Kama kuna uwezekano, si vizuri kula futari kwa maeneo yetu haya, futari ya ugali ile itokee na familia ijue imetokea. Lakini kama kuna namna moja mbili tatu, maandalizi yako ya halali ukajiandaa, familia wakala futari vizuri. Kumbuka Ramadhani ni darsa, somo la kuwafundisha watoto wetu kufanya swaumu tunalifanya kidogo kidogo. Na miongoni mwa vishawishi vya watoto vijana wetu kufunga ni kuwa na daku nzuri. Daku nzuri, kijana akishaona daku yenyewe imekaa vizuri na anasema na mimi kesho nafunga. Wengine akiona ugali anasema kesho sifungi. Wengine akiona. Kwa hiyo kama kuna uwezekano, si vibaya pia kujiandaa hata haya maandalizi ya kimazingira, kwamba nijipange kwenye kipato changu hichi, ni kusanya kidogo kwa ajili ya tunaiendea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Si kosa, si vibaya, kwa sababu watu tunaishi kutokana na mazingira yetu. Ikitokea kama ni changamoto kubwa, ndio maana na Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza kutoa sana kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Amehimiza man aftara saiman, akaonyesha fadhila kubwa kwa mtu anayemfuturisha mtu aliyefunga. Kwa nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man aftara saiman, mwenye kumfuturisha mtu aliyefunga, kwamba ujira wake ni sawasawa na ajira ya saumu ile atakayofunga yule mtu, na yule mtu hatopunguziwa thawabu zake. Kwa kujua Ramadhani ni vizuri sana ukafuturu, usiwe na mashaka mashaka kwenye futari. Kwa wenye uwezo si vibaya, kama una majirani, una maswaiba zako, unafanyaje? Mtume kafanya kwamba wewe utakuwa na saumu nyingi. Ukifuturisha watu sita ukachanganya na zako, umefunga nyingi, kwa kuonyesha kwamba upendo huo utawafanya Waislamu wote wafunge Ramadhani vizuri. Kwa hiyo si vibaya kufanya maandalizi kwa ajili ya familia yako na kwa ajili ya watu wako wa karibu na kwa ajili ya watu wako wa mbali, hata kama una jamaa zako, wazazi wako, wakafunge Ramadhani vizuri, na Allah tabaraka wa taala analipa. Kwa hiyo pia maandalizi ya kujiandaa kwa ajili ya maandalizi ya maisha yetu ya kawaida si mbaya, lakini kikubwa sana tuangalie kwenye maandalizi ya nafsi. Na hii imekuwa saa nyingine watu hawajiandai, wanajiandaa katika haya ya kidunia. Kama pwani, wanawake wa pwani bila kumnunulia nguo ya kupika futari, kesi. Kwa unakuta watu wanabeba vitu ambavyo sio, lakini badala wanaacha vitu muhimu. Saumu ziko za hivyo hivyo, lakini gharama zinakuwa ni kubwa. Upande wa kujimudu kiibada unakuwa na mapungufu. Kwa hiyo watukufu wa Islamu, kingine ambacho tukiseme kwenye Shaaban, Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi ya Sahih Muslim na Bukhari, mutafaq ni hadithi ya Muslim na Bukhari, hadithi ya Bi Aisha radhiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasumu hatta naqulu la yuftiru, kwamba katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga mpaka familia inadhani kwamba hatokula. Maana kuna kipindi Mtume angeamua akafunga sana mpaka familia wanajua kwamba labda hatokula, lakini Bi Aisha anasema wakana yuftiru, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakula kwenye maisha yake mchana mpaka wanadhani hatofunga. Lakini Bi Aisha anasema radhiallahu anha, anasema fama raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam istakbala siyaman shahran illa Ramadhan.
Akumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akifunga mwezi mzima, mwezi wowote ule isipokuwa Ramadhani peke yake. Wa maraaituhu akthara siyaman minhu fi Shaaban, na akumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akifunga mwezi zaidi, akifunga mwezi sana tofauti na Shaaban. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Shaaban alikuwa akifanya saumu sana, akifunga sana kwenye huu mwezi mtukufu, huu mwezi wa Shaaban, lakini si mwezi wote. Pia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kitu ambacho amezuia, amesema la tasumana yauman au yaumaini kabla Ramadhani, kwamba msifunge siku moja au siku mbili kabla ya Ramadhani. Kwa hiyo hiyo siku 28, 29, 30 si vizuri kufanya swaumu. Ramadhani haiunganishwi na kitu chochote, haiungwi huku mwanzoni wala haiungwi mwishoni. Ndio maana ni haramu kufunga siku ya Idi. Hiyo siku unakula ndio unaendelea na sita Shawwal. Kwa hiyo na Shaabani usiende ukaiunga kwenye Ramadhani. Kufunga yaumu shaka au kufunga siku ya 30 au siku ya 28. Mtume kazuia hiyo. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akazuia kwa watu ambao hawafungi kufunga baada ya nisfu Shaaban, baada ya siku 15 za Shaaban kufunga. Kama huku nyuma ulikuwa ufungi, pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akazuia kwamba ukishafika 15 biashara imeisha. Labda kama una somo ya deni, una somo ya nadhiri, somo ambazo ni lazima sana. Lakini ikishafika 15, kama wewe huku nyuma ulikuwa ufungi, achana na hizo 15 zilizobaki, usubiri Ramadhani. Kwa hiyo watukufu wa Islam, Shabani ni maandalizi kwa ajili ya Ramadhani na tujiandae. Lakini kikubwa tu tengeneze mazingira yetu, mazingira ya misikiti yetu, mazingira ya nyumba zetu, kwamba tunaenda kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani kwenye mazingira mazuri, mazingira wezeshi ambayo yanatuwezesha kufanya ibada zetu vizuri.